Chanji kwa taarifa yako hiyo ambayo inahusiana na familia moja ya panya. Tukisonga mbele, mtazamaji, umefika ule wakati wa kuweza kupata mahojiano yetu ya wiki. Wikendi hii basi wa kutuandalia mahojiano ni Elvis Kosgei kutoka maeneo ya Bonde la Ufa.
Labda nikirejelea na Bwana Joseph Mdanyi, uliweza kutoa hisia zako ukasema kwamba zamani kuna mfumo ambao mlitumia mkaweza kulifunga jiji. Kwa hiyo hivi sasa tumeona kwamba kuna hela ambazo hazijaweza kupata, na Waswahili wanasema kwamba subra huvuta heri. Nahisi kwamba mumesubiri kwa muda mrefu.
Na ikiwa subira vuta heri, pia kuna mwisho wa subira naye. Jinsi hata tunavyongojea Yesu arudi mbinguni, atarudi siku moja. Kwa hivyo kama atatulipwa, tumekata kauli kwamba tutatangaza wiki hii jambo ambalo tutalifanya. Na ningemsihi tu, mwaka wa 1997 katika jukwaa moja, mimi, the late Mheshimiwa Chesire, Jesse Mais na Honorable Diren pamoja na Deputy President tulifunga jiji hili, na kwa hiyo platform mimi, Mais na Mheshimiwa Deputy President tukachaguliwa kuwa viongozi katika eneo hili. 2013 Mheshimiwa Mandago akaweka picha yake ndani ya mahindi na akatoka ndani ya mahindi akawa gavana. Na baada ya hii yote nashindwa, mbona mimi na Mais peke yake tunapiga kelele? Kwa sababu tumetupwa. Kile na kijaribu kupiga kelele anafukuzwa kama swara, kwa sababu sisi tunaishi Uasin Gishu Plateau tulijawa na swara. Keter Wanandi akiongea anafukuzwa kama swara ya msituni boinet, kwa sababu anaishi Nandi. Why? Kwa nini sisi ambao tuna viti ya uongozi tunapigia kelele kusaidiwa wakulima? Mbona wanaolipwa na koti taxpayers money wananyamaza kimya? Unakula nini Bwana Deputy President? Na appeal ndugu yangu, tulisimama kwa hiyo jukwaa 21 years ago. Can you come up and break your silence na usaidia sisi ndugu zako tunakufa? Pesa yetu iko kwa serikali yenu na Mheshimiwa Uhuru, rais wa nchi, where you are second in command. Why your people are languishing in the roads of Eldoret? Juzi Kiunjuri anasema next year watalipwa watu ya kahawa ambapo ni kinsmen yake free fertilizer bure, na wanaongezea bei ya dunia. Ndugu yetu anaitwa Ambassador Bitok anatengenezea chai pesa mzuri huko Uchina, na yetu unataka tuuze nini? Mayai? Tufanye nini? Tutumie hii tulishe kuku, mtupatie basi hiyo vifaranga basi. Si wewe ulisema unauza kuku hapo kama kuku, tutupatie tulishe na hii mahindi na watu wengine wakule mara, kwa sababu hii ni tabu. Mungu anatuona. Wacha ni quote ya Mungu ya Biblia chapter 15 of John. Mungu anasema yeye ni mkulima. Kama ni Mungu ni mkulima, mbona mnanyanyasa sura ya Mungu ambaye ni mkulima, Mkalenjin, mkulima ya North Rift, Mluhya ya Bungoma, Mnandi, mtu yeyote anayeshika jembe na kulima kutoka Kitale mpaka Transmara, mbona mnanyanyasa na mnaenda jua kali ambapo Mungu hakuweka mbegu, hakuweka nyama, hatuko kulana kulana, mnaweka hati kulana kulana huko, alafu ikule pesa yetu ya koti bilioni 10, na hapa tungepewa hata bilioni 10 kuambatana na Maputo resolution ile agreement na Kenya ni signatory. Mbona msilipe sisi? Na Mungu mwenyewe ni mkulima na Yesu ambao ni mkulima, sisi tunapalilia. Alafu nani nakula jasho ya mkulima? Yesu amesema naweka chini shoka na ile tawi ya Isai kama Kiunjuri na kama CS Rotich na wengine wakatwe na wakanyakwe na wawekwe moto, na moto mkulima atakaranga mahindi na tukule na maji. Mungu atusaidie.
Na Bwana Mdanyi, hayo ni maoni yako binafsi. Na tuweze kurejelea Bwana Mais, umeona amesema kwamba dawa labda ni kuwaondoa baadhi ya viongozi ambao wameonyesha utepetevu kwenye idara zinazohusika, lakini unahisi kwamba ni mfumo unafaa kubadilishwa ama ni viongozi ambao wamezembea kazini?
Ni mfumo, kwa sababu wafanyikazi wa serikali wao hufuata maagizo ya wale wakubwa katika serikali. Ndipo tukasema tuna appeal kwa Deputy President na President mwenyewe aingilie kati juu ya mzozo huu wa nafaka, kwa sababu Rotich akisema pesa ni kesho, na asipoleta pesa ni jukumu la executive top huko kuondoa yeye na kufanya yeye awe mkulima ya nguruwe na kadhalika, waondoe kwa nafaka. Tukisema ati ni raia tumekosea, Hawa waziri au PS nini nini, tunasema ni mfumo ya Jubilee. Jubilee yenyewe wajiangalie kwamba walisema kuna four pillars, ile president mwenyewe alisema, ndiposa tukafanya kazi kwa mintarafu ya hiyo kwa bidii kabisa. Tukasema tumsaidie rais kufukuza njaa ili tusiwe nchi ya ombaomba, tusiingie Tanzania, Mexico na wapi na kuomba na kuweka aibu executive yetu.
Labda nikuweze kukuchachawiza Bwana Kibet, hivi majuzi umesikiza ukiweza kuwalaumu baadhi ya viongozi na tuliona kwamba kuna kikao cha seneti ambacho kilikuwa hapa, na naona kwamba ulikuwa mstari wa mbele kupaza kwamba maseneta tu wamekuja labda kujivinjari. Unahisi kwamba kile kikao ambacho kilikuwa hapa hivi majuzi kiliweza kuzaa matunda?
Elvis, nasema kwamba hakukuwa na matunda kwa sababu yale ambayo yalisemwa, nilikuwa nafikiria kwamba hawa wakati seneti walikuja mji wa Uasin Gishu wangefika hata kwa ile kiwanda ambapo walisema inatengeza fertilizer huko Chaplas, sijui ni kama mabati, lakini naambiwa 1.2 billion. Mimi nashangazwa na hii serikali. Jameni, nawaambia, laacha niwaambie Wakenya, hii serikali inatushangaza. Wanasema wanawapatia free maternity. Maternity ambayo kama hawana chakula, kama watoto wakisaliwa maternity na hawana chakula, jameni, mnadanganya nani? You are lying us Kenyans. You are lying us the farmers. Sababu chakula inaenda na free maternity. You go to maternity unazaa mtoto alafu anakuja anakula nini? Kwani mtoto anasaliwa anakula nini? Asipopata maziwa ya ng'ombe, asipopata mahindi chakula atakula nini? Parachichi. Nawaambia ya kwamba it is time is up. Na nataka kukosoa gavana wangu Bwana Mandago. Tafadhali Mandago, mimi nilikuchagua personally kwa sababu ya kwanza, the first time nilikuona kama nilimekufurahia sana. You looked much of a farmer than even you had a lot of impression of putting forward the issues of farmers. Lakini saa hizi umeenda voicemail. Sijui hii voicemail simu yako ilizimika ama ni mtu amekuja kuzima simu yako. Kwani wewe umekosa sauti kwa nini? Tafadhali bwana gavana, gavana wa Trans Nzoia, gavana wa Uasin Gishu, gavana wa Nandi, tafadhali fungeni safari leo. Mfike katika treasury muulize pesa za wakulima. We are not begging for it. We are demanding that farmers must, I think we are using the wrong term, must be paid in full.
Asante sana. Wanasema kwamba kuna lisilokuwa na mwanzo ambalo halikosi mwisho, na kwa kweli tumefikia tamati ya kipindi hiki ambacho tumekiendesha kutoka kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wakulima wameonyesha kughadhabishwa kwao na jinsi mfumo mzima, hasa idara zinazohusika ikiwemo ile wizara ya ugatuzi pamoja na ile ya kilimo. Na kwa kweli wageni wangu ambao tumejiunga nao hapa siku ya leo, akiwemo Bwana Kibet To, bila kumsahau Joseph Amdany na aliyekuwa waziri wakati mmoja Bwana Jesse Maisa, akieleza kwamba tayari wanataka kuanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba baadhi ya viongozi, baadhi ya wawakilishi wameweza kuwajibishwa pakubwa kutokana na mfumo mzima wa masuala yanayofungamanishwa na kilimo.
Naam, shukran sana Elvis Kosgei kwa mahojiano yako ambayo yanahusiana na masuala ya wakulima hususan kutoka bonde la Ufa na uti wa mgongo wa taifa la Kenya na hususan pia kwa mataifa ya Afrika Mashariki. Mimi nashukuru.